Saumu khawas al-khawas, hii ni saumu iliyo juu ya saumu zote. Wa huwa saumu hii siyamu alqalb, ni kufunga moyo anil ihtimami bi shay'in la yurdhi llah, funga moyo na vitu ambavyo havimridhishi Mwenyezi Mungu. Kajifundishe, lakini usikae ukapanga wewe. Nenda ingia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu akufundishe Mwenyezi Mungu ni lipi siridhii, lipi sifurahii, lipi silitaki. Usikae tu ukafikiri kwa sababu yako waweza kupanga panga mambo ya kufanya na kutofanya. Hata hatua za kuondoka hapa kwenda pale, Mwenyezi Mungu ataka kujua wenda vipi. Wala tamshi fil ardhi, usende kwa majivune kuondoka hapo hivyo kama ambaye wataka take off. Wachana na upuzi huu, nenda kwa adabu, wapishana na wenzako, kuwa mutawadhi, kuwa mwenye huruma, kuwa mwenye adabu na umma wako. Naam, siyamu hii ya tatu ni saum ambayo inafungwa na moyo, kuufunga moyo kutoweza kushughulika na mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, kuhifadhi moyo kuzunguka zunguka kwenda katika mambo ya upuzi upuzi sana. Sasa wewe jiulize, kutoka asubuhi umeamka mpaka sasa ni adhuhuri hii, yaangalie ulioyafikiri na yakupelekayo mbio yaitwaje? Ulioyafikiri, moyo kazi yake wafikiri. Inna fil jasadi mudghatun idha saluhat saluha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasad. Katika mwili una kiungo kikiwa kizuri, kina plani nzuri, mwili wote utafanya vizuri. Macho yataangalia panapofaa, masikio watasikia la halali, mdomo utakula cha halali, na mambo kadha wa kadha. Lakini kiungo chenyewe kikiwa kichafu, basi hakuna kiungo kitakuwa kizuri katika mwili wako. Haya katika yaliyosemwa na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Now uondoke katika mambo mengi ya kuifikiri dunia, ndipo unapoishi, lakini ni mazraatu lil akhirah. Nataka ujue hii dunia unaoishi ndiyo mavuno utakayovuna akhira. Ukipanda mazuri ahlan wa sahlan, lakini ukipanda mkorogo na shida utaona zimetangulia kukungojea. Maadhallahu min dhalik. Naam, kupanga dunia, sababu za kufikia utakayo yote, wazinata, utaipamba vipi shughuli zako, washahawati, hana matamaniwa yako ya shida shida na upotofu upotofu utaweka wapi, wa shughuli nafs, kuishughulisha moyo na vitu vichafu. Unapanga mwenyewe, unajua mwenyewe. Mwenyezi Mungu atuondolee. Bali linalotakiwa ni kwamba unaihimiza nafsi yako kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa kumtii Mwenyezi Mungu katika hali zako zote. Ittaqillaha haithu ma kunt. Kumcha Mungu si hapa tu msikitini, kumcha Mungu si nyumbani tu. Ittaqillaha haithu ma kunt, Mwenyezi Mungu aogopewa popote ulipo kama waamini. Na ndiyo sababu ya kuja saum, kutupa zoezi la la'allakum tattaqun. Nimesema, nasema tena, ibada hii Mwenyezi Mungu analipa, anasema as-sawmu li wa ana ajzi bihi.
Saumu nafungiwa mimi. Ikiwa Uislamu na imani imeingia katika moyo wako, saumu anafungiwa Mwenyezi Mungu. Saumu si kama swala, ibada, Allah akbar, dakika mbili umemaliza. Saumu ya dakika mbili hakuna. Tenda vizuri. Saumu si hija kwamba utazunguka wewe ile tawaf 45 minutes umemaliza. Saumu si 45 minutes. Kuambia ni chombo cha kumcha Mwenyezi Mungu, yataka tuwe na busara ya kutaamal. Safa na Marwa, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, wale masmata wakwambia nilimanage kwa 1 hour au less. Saumu, sababu ya Mungu kusema atalipa yeye. Umeanza tangu saa 11 unakwenda mpaka saa 1 kasrobo, 13 hours. Ushaswali swala ya 13 hours, iko swala ya 13 hours. Lakini saumu, kwa sababu katika hizi 13 hours ambazo umefunga, as-sawmu junnatun, saumu ni kinga. Badala ya kula na kunywa na kuwaza mambo mengine, saumu ni kinga, itakukusanya katika. Leo tuona salati laili haitoshi, tumeweka na tarawehi juu yake. La'allakum tattaqun. Faradha Allahu azza wa jalla siyama ramadhana wasannantu qiyamahu faman samahu wa qamahu. Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad anasema Mwenyezi Mungu ameweka faradhi ya sala ya kufunga mchana, mimi nimeweka mpango wa kufanya ibada usiku. Yule atakayesimama mchana atakayefunga mchana kama itakiwavyo, akasimama usiku kama itakiwavyo, atafufuliwa kama mtoto alizaliwa saa hii. Huna asili ya dhambi hata moja. Lakini ikiwa tutakuwa na tarawih au qiyamul layli yako nyumbani na set ina Brazil na waitwaje wale, kijana amwambie babake, baba ulipokuwa wasali wallahi wamtufunga watufunga. Asema ninamuona jinga huyu, nimemuona. Baba, sitafikiri ulikuwa kwa Mungu. Mambo namna hii yatakiwa tuwe na hizo taratibu.